ومقالة المتحرزين، وأعوذ بالله تعالى من جور الجائرين وكيد الحاسدين وبغي الظالمين، وأحمده فوق حمد الحامدين. ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الغر الميامين، وبعد. يقول الحق سبحانه وتعالى في محكم كتابه المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، يا أيها الرسول بلغ ما أنزل إليك من ربك وإن لم تفعل فما بلغت رسالته والله يعصمك من الناس. وقال عز من قائل: اليوم يئس الذين كفروا من دينكم فلا تخشوهم واخشوني اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. صدق الله العلي العظيم. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, vile vile na kumtakia rehma na amani Bwana wetu mtukufu Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Aya mbili tulizotangulia kuzisoma ni aya maarufu sana kwa Waislamu wote, lakini zaidi kwa wafuasi wa Ahlul Bait alayhim salam. Aya ya kwanza inamwambia Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ya ayuha rasul, ewe Mtume, balligh ma unzila ilayka min rabbik, fikisha yale uliyoteremshiwa kutoka kwa Mola wako mlezi. Wa in lam taf'al, na kama hutofanya, maana ni lugha tahdid, kama hutofanya, fama ballaghta risalata, basi utakuwa hukufikisha ujumbe wake. Wallahu ya'simuka minan nas, na Mungu atakuhifadhi, atakulinda na watu. Na aya ya pili inasema, al-yawma ya'isa alladhina kafaru min dinikum, leo wamekata tamaa wale waliokufuru kutokana na dini yenu, maanake hawana namna tena. Fala takhshawhum wakhshawni, basi msiogope, niogopeni mimi. Al-yawma akmaltu lakum dinakum, leo hii nimewakamilishieni dini yenu. Wa atmamtu alaykum ni'mati, na nimewakamilishieni neema zangu au neema yangu. Wa raditu lakum al-islama dina, na nimeridhia Uislamu kuwa ni dini yenu. Hizi ni aya mbili ambazo zinatufunza vitu viwili muhimu sana ambavyo ndio vitatuongoza katika mazungumzo yetu ya leo. Kitu cha kwanza ambacho tunakisoma katika aya al-yawma akmaltu lakum dinakum, nimewakamilishieni mfumo wenu wa maisha, utaratibu wenu wa maisha, mpangilio wenu wa maisha. Kwa hivyo inazungumza system, mfumo wa maisha ya binadamu, kanuni za maisha ya binadamu, zile principle ambazo binadamu wanatakiwa wazifuate. Kwa hivyo upande wa kwanza unazungumzia hilo. Na maana ya dini ukirejea katika vitabu mbalimbali utaona inaelezwa kwamba ni utaratibu.
Wa maisha ya watu. Sasa huu utaratibu wa maisha ya watu unaitwa Uislamu. Mungu anasema ameukamilisha, na kama ameukamilisha, changamoto kwa Waislamu ni kuthibitisha kwa walimwengu kwamba huu ni mfumo sahihi wa maisha, ni taratibu sahihi za maisha zilizokamilika ila yaumi qiyama. Hiyo ni changamoto kwa Waislamu kuhalalisha na kujustify uwezo wa Uislamu kuwa ni mfumo sahihi ila yaumi qiyama. Kwa hiyo hii ni changamoto kwa Waislamu. Lakini upande wa pili ni uongozi, maana yake leadership. Kwa hivyo mfumo kama mfumo wa maisha haujitoshelezi mpaka pawepo na uongozi, uongozi unaoweza kusimamia ule utaratibu wa maisha. Kwa hivyo binadamu kuwa na mfumo mzuri, binadamu kuwa na sera nzuri, binadamu kuwa na kanuni nzuri za maisha haitoshi, bali anatakiwa awe na kiongozi atakayesimamia ule mfumo. Na pindi uongozi ulipotimia na ukatangazwa, bali ukathibitishwa kwamba utakuwepo ila yaumi alqiyama, ndipo Mungu aliposema sasa alyawma akmaltu lakum dinakum, na ndipo tulipofundishwa kwamba man mata walam ya'rifu imama zamanihi mata mitata aljahiliya, yoyote atakayekufa bila kumtambua ili hali hamtambui kiongozi wa zama zake, basi amekufa kifo cha kijahilia, kifo cha kipumbavu, hatoweza kuishi maisha sawa sawa. Kwa hivyo mwendo wetu huu katika mazungumzo yetu utakusanya vitu viwili hivyo: system, principles, policies na leadership, kwa maana ya kwamba kuwepo na mfumo, taratibu za maisha, kanuni za maisha, sera zinazoongoza watu katika mambo yao, na kuwepo na uongozi unaosimamia ili kuhakikisha kwamba utekelezaji wa yale ambayo ndio mfumo wa maisha ya watu unakwenda sawa sawa. Na Qur'ani ndivyo ilivyokuwa, wa anzalna ilayka dhikra litubayyina linnasi ma nuzila ilayhim. Haitoshi tu kuwa na dhikr, kuwa na Qur'ani, kuwa na mfumo, lakini pasiwepo na ulinzi unaopatikana kupitia usimamizi wa kiongozi. Sasa Uislamu uko siku zote, tangu Adam alipokuja, tangu Nuhu alipokuwepo, tangu Musa alipokuwepo, Ibrahim na wengine, Uislamu ulikuwepo. Uislamu ni millata abikum Ibrahim, yeye ndo alikuiteni Uislamu tangu hapo. Uislamu ndio wasia wa Yaqubu alayhi salam, ya baniya inna Allaha astafa lakum ad-dina fala tamutunna illa wa antum muslimun, enyi wanangu, hakika Mwenyezi Mungu amekuchagulieni dini, amekuchagulieni taratibu za maisha, basi msife ila ili hali nyinyi ni Waislamu. Kwa hivyo Uislamu haukuanza katika Ghadir. Qur'ani haikushuka katika Ghadir, ilishuka kabla ya hapo, bali sehemu kubwa ya Uislamu ilikuwa imeshuka, halali na haramu zilikuwa zimeshabainishwa. Kwa hivyo ule utaratibu ulikuwepo, lakini ilipokuwa sasa ni kutangaza kiongozi, bali viongozi watakaoendelea mpaka siku ya Kiyama, ambapo hadithi ya Mtume iliyopokelewa na Waislamu inasema lau kama pasingebaki ila siku moja pasimame Kiyama, la tawala Allahu dhalika al-yawma, Mungu angerefusha siku hiyo. Kwa nini? Kwa sababu ya uongozi, mpaka aje mtu atakayesimamia mambo ya Uislamu, kwa sababu hawafai kukaa bila kiongozi.
Sasa haya ndio mambo mawili, na tutagundua katika mazungumzo yetu kwamba muda wetu huu mfupi hautoshi kuizungumza al-yawma akmaltu lakum dinakum. Na kama tulivyosema kwamba ni wajibu wa Muislamu awe na uwezo wa kuweza kutetea kwamba ukamilifu wa Uislamu, ukamilifu wa dini ya Kiislamu unatosheleza mahitajio ya maisha ya binadamu mpaka siku ya Kiyama. Hata kama kuna maendeleo gani yatakayoibuka, huo ni wajibu wa Muislamu. Ataweza kubainisha vipi? Hiyo ndio changamoto. Sasa tukirejea katika mfumo huu ambao ni Uislamu, utaratibu wa maisha ambao Mungu kauita Uislamu, tukitizama katika Qur'an tunaona kwamba mafunzo ambayo yanatakiwa yasimamiwe na kiongozi ni yale mafunzo ambayo yatawapeleka binadamu, si Waislamu tu, binadamu katika mafanikio, yale mafanikio ambayo binadamu anakwenda mbio kwa ajili yake, kupitia mfumo huu uliokamilika anaweza kuyafikia kwa urahisi. Hii ni kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Qur'an, inna hadha al-Qur'ana yahdi lillati hiya aqwa, hakika Qur'ani hii inayobeba utaratibu wa maisha ya binadamu, yahdi lillati hiya aqwa, inaongoza si katika lililonyooka tu, bali katika lile lililonyooka zaidi, aqwa. Na sisi tunapoingia katika swala zetu na tunaposoma Qur'ani katika swala zetu, tunamuomba Mwenyezi Mungu, ihdina siratal mustaqim, aqwam mustaqim, tuongoze katika njia iliyonyooka. Na hii njia ni njia ya kimaana, maanake utaratibu wa maisha ulionyooka usiopindapinda. Mufassiru wanasema yani mustawiya, usiopindapinda. Na njia iliyonyooka maana yake ni ile ambayo haikupeleki kulia wala kushoto, imenyooka. Na utaona katika dhana ya kunyooka tunapata dhana ya ukati, kitu kuwa ni cha kati na kati. Na ndipo tuliposema kwamba Uislamu ni dinu alwasatiyya, ni dini ya kati na kati, la ifrata wala tafrita, hakuna kuzidisha kipimo wala hakuna kupunja. Sasa hili la dhana ya kati na kati lenyewe linahitajia mazungumzo, nalo nzito sana, kwa sababu Plato na Aristotle walipotofautiana katika nadharia zao kwamba ni kitu gani kinachoweza kuleta mafanikio ya maisha ya binadamu. Plato alisema kwamba mtu msomi aliyesoma vizuri na akikusudia mwana falsafa ndio anaweza kuishi maisha mazuri, kwa sababu anajua sawa na kisichokuwa sawa. Huyu ndo anaweza akaishi maisha yenye happiness, yenye saada, yenye mafanikio, yenye faraja. Lakini mwanafunzi wake Aristotle akaja kumvunja kwa nadharia iliyopewa nguvu na akasifiwa, ikaitwa kwamba ni golden theory, golden mean theory, nadharia ya kidhahabu. Sasa ilikuwa ina nini nadharia hiyo? Nadharia hiyo ilikuwa na muhtasari, inasema kwamba moderation, ukati katika kila jambo. Kwa binadamu ili aweze kupata saada, faraja katika maisha, mambo yake katika kila jambo yawe ni ya kati na kati, yasiwe na ifrat, yasiwe na tafrit. Na Mtume aliposema khairul umuri awsatuha, bora ya mambo ni ya kati na kati, huwa akimkalidi Aristotle, kwa sababu alikuwa amfahamu, alikuwa akitoa misingi ya saada katika maisha. Katika akida, la ifrata wala tafrit. Unamwamini Imam Ali, Huwezi kumpa sifa ambazo hastahiki, wala huwezi kumkunja. Na ndio sisi tunatofautiana na wale ambao wanaghuluwu katika dini. Unataka kula chakula usile sana wala usile kidogo, kula kati na kati, hiyo ni afya zaidi kwako. Na unataka kutoa, Qur'ani inatufunza la taj'al yadaka maghlulatan ila unuqik wala tabsutha kullal bast fataq'uda maluman mahsura, kwamba kama ni kutoa usitoe chote, lakini vile vile usijinyime kutoa kabisa, uwe na kati na kati. Na Mungu hawapendi wale ambao idha anfaqu, wanapotoa wanafanya israfu. Anawataka wale ambao lam yusrifu, hawafanyi israfu wala hawafanyi ubakhili, wako kati na kati. Sasa tukizungumza al-yawma akmaltu lakum dinakum, tunazungumzia ambayo yakifuatwa. Huu ni mfano mdogo tu wa masala ya moderation, lakini ina maana kwamba yale mafunzo yote ya Kiislamu lau yakifuatwa sawa sawa, binadamu ataipata saada katika maisha yake. Na kama binadamu atakiuka, ndio yale waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka, atakayeepuka Qur'ani basi atakuwa na maisha ya dhiki. Sasa Mungu anasema waman yabtaghi ghayra al-islami dina falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin, atakayechagua isiyokuwa Uislamu kwamba ndiyo mfumo wake wa maisha, ndiyo mtindo wa maisha yake, hatokubaliwa mtu, na siku ya Kiyama atakuwa miongoni mwa wale waliopata hasara. Sasa Qur'ani tukisoma inausifu Uislamu kwamba dhalika dinul qayyim, hiyo ndiyo dini iliyonyooka ya sawa sawa. Dini kwa maana ndiyo mila na desturi zilizonyooka, ndio utaratibu wa maisha uliokaa sawa sawa, ad-dinul qayyim. Na Qur'ani hii inasema kwamba ndani ya Qur'ani fiha kutubun qayyima, kuna maandishi yaliyokaa sawa sawa. Yale maandishi ndani yanabeba mambo yaliyokaa sawa sawa, hayakupinda, kama alivyosema inna hadha alqur'ana yahdi lillati hiya aqwa. Sasa wajibu wa Muislamu katika dunia tunayoishi sasa hivi ni kuelimisha ulimwengu, baada ya yeye kufahamu kwamba Uislamu umebeba mafunzo ambayo binadamu akiyapata atanyooka katika maisha yake, atapata utulivu katika maisha, atapata faraja. Lakini kuhalalisha hilo namna gani itakuwa, ndio kuna changamoto hapo. Na tatizo letu sisi kama Waislamu, ukiuliza Waislamu, je, Uislamu umemkomboa mwanamke? Waislamu wote watasema ndio. Je, Uislamu ni mfumo sahihi wa maisha? Waislamu wote watasema ndio. Je, Uislamu unawapa wanawake haki zao? Waislamu wote watasema ndio. Lakini ikifikia vipi, kwa namna gani, hao huwa ni changamoto kubwa sana. Kule kuthibitisha kwamba Uislamu kweli unaweza ukafanya hivyo, hili ndio ambalo liko mbali na Waislamu. Sasa tukiitizama Qur'an katika hili neno aqwam, kutubun qayyima, ad-dinul qayyim, as-siratul mustaqim lillati hiya aqwam, Mungu anatuambia katika sura At-Tin, walaqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim, kwamba binadamu mwenyewe ameumbwa katika namna ambayo ni ya sawasawa, na anatakiwa aseme ihdina siratal mustaqim, na Qur'ani yahdi lillati hiya aqwam, na hii dini ni ad-dinul qayyim, na ndani yake fiha kutubun qayyima.
Maana kwamba mpaka ufahamu vizuri uzuri wa mfumo wa Uislamu katika kumtengeneza binadamu, lazima ufahamu wa laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim. Kwa lugha nyingine, umfahamu kwanza binadamu, ndipo utakapohitajia mahitajio yake ambayo yakitekelezwa yatamfanya aishi maisha mazuri. Sasa laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim ni maudhui yanayohitajia kuzungumzwa, pengine silsila ya mihadhara. Nini maana ya ahsani taqwim? Je, ni sura nzuri na umbo zuri au ni zaidi ya hapo? Sababu ukishamfahamu na ukijua ahsanu taqwimi, utajua hiyo mifumo mizuri, taratibu nzuri, utajua kutubun qayyima maana yake nini, kwamba zinakwenda sambamba na ile ahsani takwimi ya binadamu. Sheikh Makarim Shirazi anasema maana yake ahsanu takwimi ni jismiyan, aqliyan wa ruhiyan, ni kwa mwili wake namna alivyoumbwa anavutia kuliko viumbe vingine, lakini vile vile kwa roho alokuwa nayo, lakini na kwa akili. Ukienda katika tafsiri al-Qurtubi utaona anazungumza ahsan taqwim dhahiran wa batinan, ndani na nje, maanake ametoa mukhtasari wa yote. Na ukimtizama Sheikh Jawad Mughniya, ahsan taqwim anasema mustawiyan mu'tadila, na mu'tadila maanake ni yule ambaye haendi pembeni wala kushoto, maanake yuko katikati na umbo lake liko namna hiyo, kuna i'tidali pale, hakuna kupinda kulia wala kushoto, yuko sawa sawa, amekamilika katika viumbe. Sasa huyu binadamu, je, anajulikana? Binadamu tayari anamtambua binadamu? Kwa kuwa binadamu bado hajaweza kumtambua binadamu, bila shaka binadamu hawezi kutambua mfumo mzuri utakaoleta saada katika maisha. Na ndio maana mmoja katika wataalamu maarufu Alexis Carrel ameandika kitabu maarufu sana, A Man Unknown, Al-Insanu Dhalika Al-Majhul, kipo cha Kiarabu. Binadamu ni yule asiyejulikana. Maanake mpaka sasa hivi binadamu bado hajajitambua, na Qur'ani ndivyo inavyotufunza, kwa sababu wanafalsafa wanasema binadamu ni al-alamu al-asghar, ni ulimwengu mdogo. Yaani yule binadamu anakusanya sifa za ulimwengu, ni ulimwengu fulani unaotembea. Hii ni dhana ya kifalsafa. Na Imamu Ali anasema la tahsabu annaka jurmun saghirun wa fika mtawa al-alamu al-akbar. Sasa huyu binadamu ambaye Mungu katika aya za Qur'an, dhana inayofanana hii ya kifalsafa kwamba Mungu alipozungumza kuhusu kumfahamu yeye kupitia ulimwengu akasema sanurihim ayatina fil afaqi wa fi anfusihim, kwamba tutawaonesha alama zetu ili mtutambue katika anga, katika ulimwengu, lakini na katika nafsi zao. Kwa maana ya kwamba yale makubwa ya ulimwengu unaweza kuyaona, ndiyo hayo hayo unaweza ukayaona katika mwili wa binadamu. Kama unazungumza kuhusu kuzunguka kwa jua, unazungumza kuhusu sayari mbalimbali, unazungumza kiwango cha joto, mvutano uliokuwepo katika dunia hii, zungumza mjengo huo katika binadamu mwenyewe. Ni kitu gani kinajiri ndani ya binadamu? Umfahamu binadamu alipokuwa, kiwango cha joto alichokuwa nacho mwilini, mzunguko wa damu uliokuwa katika mwili wa binadamu, nini maana ya akili, nini maana ya dhamiri, sio dhamira, dhamiri ya binadamu, ambacho ni kitu kikubwa sana. Hizi ndio mukawinati za binadamu. Binadamu maana yake ni akili. Binadamu maana yake ni moyo. Binadamu maana yake ni roho. Binadamu zaidi ya hapo ni dhamiri. Binadamu vile vile ni fitra.
Hivi vitu vyote vinahitajia maelezo makubwa sana. Dhamiri, kitu alichokuwa nacho ndani binadamu, kinachomshtaki, kinachomwambia japokuwa umesema vile lakini ilikuwa ni uongo, kinachomsuta. Na Sheikh Sayyid Mujtaba Musa Wilali katika kuelezea dhamir anasema kuna watu wanaugua kwa sababu ya kushtakiwa na dhamiri zao. Inamshtaki, inamlaumu mpaka anaugua. Kwa nini? Masikitiko kwamba kwa nini nilifanya hili. Tu linahitajia darasa kamili ujifahamu wewe dhamiri nini na kwa nini ipo kwa Muislamu na asiyekuwa Muislamu. Na anamkoti mmoja katika wataalamu wa kimagharibi anayesema kwamba tulipokwenda kufanya utafiti katika majela tuliwakuta watuhumiwa, kila mmoja anajitetea kwamba hakukosea, na yule anayekiri kwamba amekosea anaonyesha kwamba alikosea, lakini mazingira yalimsababisha akosee kwa sababu ya dhamiri. Sasa ukimuuliza wale wanaoitwa kina changudoa kwamba kwa nini unafanya kazi hizi, hasemi kwa sababu ni halali, anakuambia kwamba sina namna mimi ya kupata chochote, hakuna anayesaidia. Maana yake ni kwamba anaishtakia jamii, anailaumu jamii, kana kwamba ameifanyia jeuri jamii, kwamba anafanya haya na hakuna wa kuniambia kwa sababu hamnisaidii. Ni kwa sababu anao dhamiri. Sasa ukimzungumza binadamu, zungumza hivi hizi mukawinati zake. Hiyo ahsan taqwim inatakiwa iendeshwe na kutubul qayyima, ad-dinul al-qayyim. Na ndipo tunapozungumza kwamba Uislamu ni dinul fitra, inakwenda sambamba na maumbile ya binadamu. Binadamu ambaye Mungu anasema a'ta kulla shay'in khalqahu thumma hada, kakipa kila kitu umbo, umbile lake, kisha akakiongoza kutokana na umbo linalohitajia. Na dini ya Kiislamu ni dini inayoambatana na umbo la binadamu, namna alivyotengenezwa na Mungu. Ukimwekea mfumo mwingine utaleta uharibifu tu. Tumewahi kutoa mfano hapa wa wale mabinti ambao wamepevuka na vijana wamepevuka, kisha mkawaita watoto, wakati ambapo mabadiliko ya kimaumbile yanawaambia nyinyi watu wazima tayari. Kisha nyinyi mkaendelea kuimba wimbo watoto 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 watoto, na mpaka wakapeana ujauzito mnawaita watoto tu, na mkaendelea kujidanganya mkasema mtoto kazaa mtoto, mkasema mimba za utotoni. Lakini rejea katika fiqh ya Kiislamu kwamba mtu mzima ni yupi? Ni yule ambaye maumbile anasema mtu mzima. Laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim, yanatangaza utu uzima wake, yanaiambia jamii mimi mtu mzima sasa. Kwa hivyo chukueni tahadhari katika muamala, hakikisheni wanakaa kiutu uzima. Hizo kanuni ndio zitakazoleta mfumo sahihi na ndizo zitakazoleta maisha mazuri kwa binadamu. Alyawma akmaltu lakum dinakum, kweli imetimia kwa sababu ya taratibu hizo. Na binadamu anapokiuka taratibu za Mungu, kwanza hujiadhibu yeye kabla hajaadhibu jamii inayomzunguka, kwa sababu maisha yote ni system, ni mfumo. Kinachotoka nje ya mfumo kinaleta kasoro. Maumbile hayapokei kitu ambacho kinatia tatizo katika mfumo wa mwili wake. Kikiingia kijidudu pale kikaharibu mambo kidogo, ule mfumo ukiharibika unapatwa na homa, kwa sababu mfumo unatakiwa uende vile ulivyokuwa, na jamii inatakiwa iende kwa mfumo sawa sawa. Maskini na tajiri waishi maisha ambayo watakuwa wanapeana. Ile system yenyewe ichangie kwamba kila mmoja atakuwa anampa mwingine, kwa sababu wewe ukiwa tajiri umepewa na wao. Hivi ndivyo Qur'ani inatufunza katika aya zote hizi chache tulizosoma. Tizama Mwenyezi Mungu anaposema, Alyawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati. Tupigie mstari neno ni'mati. Nimewakamilishieni dini yenu na Kwa hivyo hii dini na huu utaratibu wa maisha ni neema ya Mungu, na sisi tunasema ihdina siratal mustaqim siratal ladhina an'amta alayhim, kwamba hii njia iliyonyooka ni njia ambayo wameifuata wale Mungu aliwaneemesha. Na Qur'ani inatufunza aliwaneemesha ni kina nani? Alladhina an'amta alayhim minan nabiyina wasiddiqina washuhada wa hasuna ulaika rafiqa. Hao ndio waliokuwa katika hiyo neema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa haitoshi tukawa na mfumo mzuri namna hii, kwa sababu Uislamu tangu hapo wana mfumo mzuri tangu zamani, sio? Lakini tatizo la Waislamu ni nini? Kwa nini mfumo huu hauuziki? Kwa sababu ya leadership, uongozi. Tatizo kubwa la Waislamu sio utaratibu mzuri wa Uislamu wa maisha. Tatizo lao kubwa ni usimamizi. Usimamizi wa huo utaratibu mzuri wa maisha. Sasa kama wasimamizi ni Talibani, ile akili ya kitalibani ndiyo itakayotangaza Uislamu, Uislamu unaofanana na wao. Ndio tunasema katika tafsiri zetu za uhalisia wa Uislamu ni tatizo. Waislamu wana kiongozi gani duniani? Ukiulizwa kiongozi wenu utasema nani? Ni nani kiongozi wenu? Katika mtaa mliokuwa nao wenyewe kama Waislamu mnamtambua? Na kazi yake kubwa ni nini? Kwa hivyo dhana ya uongozi imetangazwa siku ya Ghadir kwamba ni muhimu sana na inatakiwa iendelee, na kiongozi ana sifa zake katika Uislamu, kama ambapo kwa wasiokuwa Waislamu wanaeleza sifa za kiongozi, awe ana sifa gani? Sifa nyingine hatuzikatai, awe ni proactive, asiwe reactive. Yaani ni mtu ambaye hangojei matatizo ndo akatoa maamuzi, anapanga mambo kabla ya tatizo halijatokea, sio? Hangojei mafuriko ndo akapanga namna ya kutengeneza daraja, sio? Kwa hivyo si mtu wa kutafuta suluhisho la matatizo, bali huweka mikakati ya kuondosha matatizo. Ni moja katika sifa zinazosema. Awe organizer, anaweza kukusanya watu. Hii ni sifa. Awe mbunifu, anaweza kubuni mambo. Awe communicator, yani ni mtu ambaye si alkaaba, anangojea watu waje tu, anawafuata watu, anaunganisha watu. Awe mobilizer, anashajiisha watu juu ya mambo ya maendeleo. Sifa nyingi, lakini Qur'ani inatufunza sifa za kiongozi. Moja katika sifa zake, awe anaweza kusimamia vilivyo huo mfumo, hizo taratibu za Kiislamu. Wa anzalna ilayka dhikra litubayyina, aweze kubainisha, maanake awe na elimu na maarifa ya kutosha. Ndio Mtume akasema atqakum Ali, a'lamukum Ali, aqdakum Ali. Anazungumza sifa za kiongozi anayeweza kuwafikisha mahala kwenye saada ya huo Uislamu. Katika riwaya alipita kadhi mbele ya Imam Ali. Imam Ali alayhi salam akamuuliza, ata'rifu an-nasikha min al-mansukhi? Maanake kadhi ni kiongozi. Je, unajua nasikh na mansukh? Unaweza kutofautisha nasikh na mansukh? Yule kadhi akamwambia Imam Ali, sijui. Imam Ali akamwambia, idhan halakta wa ahlakta, ikiwa hufahamu nasikh na mansukhi, halakta wa ahlakta, umeangamia na umeangamiza. Kwa hivyo kiongozi bwana dereva. Kwa hivyo nyinyi ikiwa mmelala kwenye basi, Ni kwa sababu mna matumaini na dereva wenu, mna uhakika na dereva wenu. Lakini akiwa si, basi utalala, ukiamka kiama kimesimama. Maana yake usingizi wako utaungana na mauti, kwa sababu hafai. Kwa hivyo ikiwa huyo ndio kiongozi, undhuru mimman ta'khudhu dinakum, tizameni kutoka kwa nani mtachukua dini yenu, si kwa kila mtu. Lazima awe ni mtu ambaye ana sifa hiyo ya kwamba anaifahamu vizuri. Na Imam Ali alikuwa akisema si kwa fahari kwamba mngekula chini kutoka chini ya miguu yenu na juu ya vichwa vyenu, lau kama ningepewa fursa ya kutawala nikaongoza mambo kwa mujibu wa Qur'ani hivyo. Sasa ikiwa inafaa tuseme, na hili vile vile tunaweza kulisema kwamba siku ya Ghadiri hii, Eidul Ghadir, ni siku ya kimataifa ya uongozi bora.
Salawat.
Hivyo ndivyo inavyopaswa tutangaze na tutumie vyombo vya habari, hata ikiwemo hivyo vya mawasiliano ya kijamii. Na pengine mtu anaweza kusema kwamba huyu mpare nani yeye atangaze siku ya utawala bora ya kimataifa, huyu Mchaga nani katika Answar al-Imamiyya, huyu Mrangi, huyu sijui. Asipotangaza Mchaga akatangaza Mnyatuo, Mrangi, Mchaga, ndipo tunampa Yahudi fursa ya kutangaza yeye. Tumetangaziwa siku za kimataifa nyingi ambazo hazituhudumii sisi, hazina maslahi na sisi, hazijengi yale malengo yetu. Na ndio maana tukasema kwamba kama ni siku iliyotangazwa na Mayahudi, hatutarajii kuona matokeo mazuri. Ndio yale tuliyosema siku ya Idi, umefadhiliwa na shetani kwenda hija. Maana umepata fedha zako kwa njia haramu, umefadhiliwa na shetani kwenda hija. Je, utampiga vilivyo shetani mawe aliyekufadhili? Huwezi kumpiga mawe sawa sawa. Kwa hivyo ikiwa hawa ni mashetani wakatutangazia siku mbalimbali za dunia, siku ya mwanamke ya kimataifa, siku ya watoto, siku sijui ya malezi, siku ya kunyonyesha, siku zote hizo zimo. Siku ya malezi hiyo iliyotangazwa na wao haitowalea Waislamu sawa sawa. Hatuzungumzi nje ya malezi, na ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema, al-yawma ya'isa alladhina kafaru min dinikum fala takhshawhum wakhshawni, kwa maana ya kwamba ukamilifu wa dini unatokana na kukata tamaa kwa yule anayesimamia msimamo batil. Ili dini ikamilike lazima iwe yaisa alladhina kafaru min dinikum, tuwafikishe wale waliokufuru wakate tamaa na kuushinda Uislamu. Manake dini haijakamilika wala haifai tusherehekee sisi idi ya sampuli hii, ila ikiwa tutachukua hatua katika kuikamilisha dini kivitendo kweli, ili ifikie mahala iwe ni al-yawma yaisa alladhina kafaru min dinikum, leo wamekata tamaa wale waliokufuru kutokana na dini yenu, kisha ndio iwe al-yawma akmaltu lakum dinakum. Sasa je, nchi za kimagharibi zimekata tamaa? Zina nguvu kuliko sisi? Inatosha tu kwamba hija yenyewe haina roho, imekufa hija yetu. Na pindi walipokufa Waislamu katika hija, kile kifo tu cha Waislamu kimezua mjadala na chuki baina ya Masuni na Mashia. Yaani jambo dogo tu likiibuka linakuwa tena ni sumu bado. Tunaanza kuzozana, nyinyi Mashia ndo mlioua, nyinyi Masuni ndo mlioua. Tunakwenda namna hiyo, ni kutuhumiana, hatufikii malengo. Kwa hiyo ni sawasawa tu na mwizi jambazi ameingia katika nyumba akaturushia mfupa, tunagombania, yeye anaingia riba. Ndio hali ya Waislamu leo hii. Wenzetu wanaendelea na shughuli zao, wanaendelea kutunyonya, wanachukua mafuta, Wanachukua gesi, wanachukua kila kitu, sisi tumeng'ang'ania ule mfupa. Na wao wanafurahika sana. Na pengine leo hii ulimwengu wa WhatsApp, mtu unakaa chumbani kwako unatunga vizuri kitu, unajua kitaprovoke watu, unaonyesha namna masuni kuwakosea mashia, unaituma. Kisha na sisi kazi yetu ni kutuma, tukishaipokea unatuma na wewe unatuma, tunakuwa ni maagent. Kisha yule ndiye anakaa chumbani anatengeneza ya pili sasa, ya kujibu upande wa pili, na yeye anaituma. Wewe ukipata unaituma tena. Tunaendelea kuzozana, tunakwenda hivi, tunasambaza vitu ambavyo hatujui source zake. Google amekuwa ni ayatullah, kwamba ukikipata kitu kuna haja ya kuhakiki, unaendelea nacho. Sasa hapa ndipo tulipofikia. Kwa hivyo fala takhshawhum wakhshawni, ikiwa ipo ndiyo itakuja al-yawma akmaltu lakum dinakum. Sasa dini yetu kama mfumo imekamilika, lakini dini yetu kama leadership, uongozi na utawala haijakamilika bado, kwa sababu Waislamu bado hawajakubali utawala na uongozi sahihi unaweza kutupeleka katika njia hiyo. Kwa hivyo tatizo kubwa la umma wa Kiislamu ni tatizo la kiongozi. Akiitwa atqakum Ali, maana yake ni sifa katika sifa za viongozi, sifa muhimu sana. A'lamukum, aqwakum, na sifa hizi lazima ziwepo katika maeneo yetu tuliokuwa nayo. Sasa tumalize mazungumzo yetu katika maeneo madogo kabisa ambayo tunaweza tukaongoza tukaonesha ile leadership yetu ni misikiti. Misikiti yetu ina kiongozi, maanake imamu ni kiongozi. Je, ile misikiti ambayo tunayo sisi, ukienda Dar es Salaam utakuta baadhi ya misikiti jamaa moja tu watu 200 300 wanaweza kuswali, jamaa moja, lakini wakimaliza kuswali wanatoweka. Je, wana mipango yoyote? Wana shule? Wana mikakati ya maendeleo? Kwa hivyo utaona kwamba sote, na nasema kwa Mashia na Masuni na Waislamu wote kwa ujumla, tuna matatizo ya kujipanga, kwa sababu imamu akisema Allahu Akbar kisha nyinyi mnakwenda hivyo, ndivyo inavyotakiwa asikilizwe akisema. Na unapomtangulia imamu, maana yake unakataa uongozi. Kwa hiyo kama yeye ni kiongozi na nyie ni wenye kuongozwa, anafaa kusema, nyie muitikie na kupanga mambo yenu, nyie msikilize na mshirikiane naye. Kwa hivyo resources tulizokuwa nazo katika jamii zetu hatuzitumii vizuri. Ukienda katika jamii ya wafuasi wa Ahlul Bait utaona vile vile tofauti zilizomo. Anayemfuata marji huyu anatukana na kulaani watu wa marji mwingine. Hili ni tatizo. Na wewe ambaye umefuata madhhab kwa sababu ya kuamini haki, na wewe unatengeneza chama pale kutukana marji na kuthibitisha marji mwingine. Sio sifa za Ahlul Bait. Na tukiona marji anayesimama na kudhalilisha marji mwingine, lazima tushuku marji wake. Tukiona mfuasi anasimama anafanya kampeni ya marji, lazima tushuku, kwa sababu hakuna kampeni za namna hiyo katika dini. Kiongozi anajitangaza kwa tabia, jamii kisha mtathmini ikaona hafai, haimpokei. Mbali na elimu yake, lakini uchamungu ni kitu muhimu sana. Sasa ikiwa mtu ni upande wa pili hampatani, haina maana kwamba umdhalilishe katika majukwaa, umseme vibaya kwa sababu ni tofauti na wewe. Na katika maradhi mabaya ambayo hayafai kuingia kwetu sisi ni kufikia mahala na sisi wafuasi wa Ahlul Bait ambao tumeingia katika madhhabu hii kiasi miaka 30 ikizidi 40 iliyopita, Leo hii tufikie mahala akiwa mtu ni mqallidi wa madhhabi fulani hawezi kumsalisha mwingine. Ifikie mahala walipofikia wenzetu kwamba hupewi mke eti kwa sababu wewe una taklidi tofauti na mwingine. Lazima sisi ndio tuwe wa kwanza kukemea, na mtu atakayesimama na kuzungumza hayo tumshuku katika ikhlasi yake. Haya ni mambo ya msingi sana. Tunahitajia leadership, uongozi, lakini haina maana kwamba asiyekuwa kiongozi wako hafai, ni maluni, umtukane katika jukwaa. La sivyo tutafikia mahala watu wametafuta haki katika madhhabi ya Ahlul Bait, walipoingia katika madhhabi ya Ahlul Bait wanatafuta tena haki katika marji wa taklidi. Hiyo safari itakuwa haina mwisho. Yaani umetoka katika madhhabu ukaingia katika madhhabu, ulipoingia ukagundua kumbe si moja, kumbe wengi pia huku. Sasa unatafuta haki huko ndani tena, na huko ndani ukishaipata ukasema hapa ndipo kwa marji huyu, katika marji yule vile vile utakuta kuna vifungu fulani fulani vya, kuna vitengo fulani fulani vya kufanya kazi, utafute vile vile kitengo ambacho ni sawa sawa, utakwenda hivyo, utakwenda utakwenda mpaka mwisho wa safari utakufa, utofika mwisho. Tujenge misingi ya kuheshimu mujtahidin, wanazuoni, wataalamu wetu. Manhaji ya kutukana viongozi wa kidini ni manhaji ya maadui zetu mawahabi, si manhaji ya Ahlul Bait. Isije ikaingia vile vile katika jamii yetu, itatukula taratibu, tutafikia hadi tutajikuta kwamba sisi si wamoja. Kwa hivyo katika siku hii, siku muhimu kama hii ya leo, siku ambayo ina hadhi ya kuwa ni siku ya kimataifa ya uongozi bora, siku ambayo tunatakiwa sisi Waislamu tutangaze sifa za kiongozi bora, tutangaze historia inasema nini kuhusu viongozi bora na walifanya nini katika jamii zao, na ulimwengu wa leo hii una maradhi gani yanayotakiwa yatibiwe, na hakuna dawa ila Uislamu, ila Qur'an. Nas'al Allah al-auna wa tawfiqa lima yuhibbu wa yardah, innahu waliyyu tawfiq wa bihi nasta'in, walhamdulillahi rabbil alamin.